Mbinu ambazo watu wa huyu mtume wetu walizitumia kumdhibiti ni maarufu, mtazipitia haraka haraka, mnazifahamu. Kwanza, siku ya kwanza tu alipoanza kuhubiri, na alianza kuhubiri siri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotoka kule Gharu Hira akaja zake nyumbani, na kile kitendo kilichojiri kule Gharu Hira kilimpa woga kidogo katika nafsi yake, kama maumbile ya binadamu yalivyo, ni jambo geni kwake. Karudi nyumbani anajisikia homa, akamwambia mke wake Mama Khadija, dathiruni, dathirini, dathirini, nifunike, nifunike, au zamiluni, zamiluni, nifunikeni, nifunikeni. Ndio zikashuka ya ayuhal muzammilu qumil laila illa qalila, wewe unajifunika funika, simama simama usiku isipokuwa muda mdogo. Akapewa majukumu ya ziada, kwa kila siku anapewa maelekezo nini afanye. Kwa hiyo akaanza kutekeleza majukumu yake siku ile ile. Au kum fandhir, simama uonye watu. Wewe ushapewa jukumu alafu unalala unajifunika saa hizi, huu ndo wakati wa kufanya kazi, kafanye kazi. Kwa hiyo akatoka kufanya kazi, lakini alianza kufanya kazi kwa siri. Anawatafuta watu kwa kuwajua, fulani kwa ninavyomfahamu, hata kama nitampa fikira hii akiikataa hatonikomalia akanifanyia jeuri. Alikuwa anawafuata watu kwa hivyo. Na wale waliokuwa wamebeba fikira yake waliomkubalia, akawaambia jukumu lenu na nyinyi munisaidie kama ambavyo ninafanya na nyinyi mfanye. Wakaanza kulingania hivyo kwa siri, lakini athari ilipatikana ya huku kulingania kwa siri. Wengine walikuwa wanafahamu hoja na dalili zinazotolewa wakasilimu. Wengine hawakufahamu hoja na dalili kwa haraka haraka wakapinga. Lakini kwa sababu ndio jambo la siri, wale waliopinga walikuwa na wao wanalisambaza lile jambo, wanaambizana wenyewe kwa siri, jamani, mnajua kilichopo? Hatujui. Pana mtu hapa mjini kwetu kaja na habari mpya, anadai yeye mtume wa Mungu. Haitawezekana wapi? Haiwezekani. Itakuwaje sasa? Anafurutu ada tena, anataka mamlaka huyu, anataka sote tumheshimu. Mungu atamtuma yeye bana, yeye kama nani? Ikaenda hivyo. Walioamini wakajikuta ni ndugu, wanakutana, wanatafutana, wanapanga mambo yao siri, na wanaopinga wakajikuta ni ndugu, wanaambizana, wanatafutana, wanapanga mikakati yao ya kukabiliana na hili jambo. Kwa hiyo vuguvugu hili, hawa hukaa vikao vyao wakatoa maazimio, wanaopinga, na waumini nao wanakaa vikao vyao na kiongozi wao, wanapewa maelekezo na wanayafanyia kazi. Jambo hili lilipofukuta pale Maka, pakazaliwa sasa resistance. Hawa wanaopinga wakasema, tukamwachia huyu jamaa na fikira yake hii atatumaliza. Ile jambo tulidhibiti mapema. Kwa hiyo kitu cha kwanza walichokifanya ilikuwa ni vitisho. Wale wanaojulikana wamesilimu wakawa wanatishwa, wanateswa, adhabu mbaya mbaya wanapewa. Kwa lugha yetu ya watu wetu wa leo wanasema iwe fundisho kwa wengine, watu wengine waogope. Bana, kama hujitaki wewe jiunge na hawa jamaa, kama hujitaki sikiliza fikira ya Muhammad. Kwa hiyo wakatumia vitisho, wakajiunga pamoja, hata kama walikuwa wana magomvi yao ya kikabila, lakini sasa wakakuta watengeneze nguvu yao iwe kubwa. Fakhtalafa alahzabu min bainihim fawailun lilladhina kafaru min adhabi yawmin alim. Wakajikuta wanatengeneza ahzab, teams, vyama, ili wawe na maazimio ya pamoja, nguvu yao iwe kubwa, wadhibiti nguvu ya huyu jamaa ambaye wanahisi fikra hii ikipokelewa na watu, sisi hatuna mamlaka tena, tumepoteza uongozi, Dhamana zote tulizonazo zimeanguka. Kwa hiyo wao wakakabili hiyo kwa vitisho na mateso ili watu waogope kuifuata hii dini. Jambo la pili walilolifanya, walitumia propaganda. Hii ni silaha maarufu, kwa sababu ukafiri hauishi mpaka kitakuja kiyama na imani bado ipo. Huu kinzani utakuwa unaendelea tu, na wanaokufuru sasa huwa wanapitia historia ya wenzao wa zamani, wakajifunza tu na kuboresha, wakasema hawa walikosea hapa, sisi tutaboresha, tutafanya zaidi kuliko walivyofanya wao. Hawa walizembea hapa, Firauni alizembea hapa, ndo maana akafeli. Sasa sisi tutafuata yale yale ya Firauni, lakini tutaboresha kidogo ili tukwepe lile ambalo yeye lilimdhuru. Wewe ukisoma upande wa imani, basi na wao wanasoma upande wa kufuru. Wewe ukiisoma Qur'ani positively, wao wanaisoma Qur'ani negatively. Wapo. Kwa hiyo wanaendesha mambo yao kwa propaganda. Propaganda sina haja ya kuifafanua, mnaifahamu nyote, na inafanya kazi mpaka leo. Propaganda kama wanavyosema watu wa falsafa ya kizungu, wanasema we create a lie, then we repeat it 100 times, then the lie seems to be truth. Mbinu tunaweza kuwapigia watu hata kama wana imani. Sisi tunatengeneza uongo fulani hivi, tunautangaza sana kiasi mara 100 au zaidi. Uongo unatangazwa, unaingia masikioni kwa watu mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Hatimaye jambo linalokaririwa mara kwa mara watu wanalizoea, wanalihisi ni kweli. Kwa ukaambiwa MSELEM mgaidi, sichomekei, alafu likakaririwa hilo gaidi, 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 hata ndugu zangu kwenye familia watanichukia, wewe ulifikwa na nini ukafanya mambo kama haya we? Jamani, mie sijafanya hayo mambo, sina, haiwezekani, wote ndio wanakusingizia hawa, nitakuwa gaidi kweli machoni mwa watu. Ndo mfano nakupeni, sio tuko darasani hapa, mnanifahamu eh? Kwa hiyo propaganda ina athari kubwa sana na inatumika. Waliifanya jamaa hawa ya kumfanya Muhammadi kuwa si mtu mzuri, na yakazalikana majina kwake, akaitwa Majnun, akaitwa Sahir, akaitwa hivi, akaitwa hivi. Hasa wanapotangaziwa haya mambo, watu wa mbali wanaelewa, watu wa Maka wamepatwa na msiba, kuna jamaa mmoja hana akili vizuri, kaja anawasumbua kweli kweli. Lakini anayesadifu kuja kuonana naye live wakaongea, ajua nilipokea wrong information, kumbe hayuko hivyo nilivyokuwa naambiwa, yuko tofauti. Lakini lilivyotangazwa jambo, wasikilizaji walilichukua kama lilivyotangazwa na wakaamini ni kweli vile ilivyotangazwa. Kwa hiyo na hili jambo walilifanya, yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Yani kama kwamba wamesimama juu ya mgongo wa ardhi hapa, jua linawakera, ati wanalipuliza kwa mdomo lizimike. Lakini Allah yeye mpango wake lazima utimie tu, hata kama wapinzani wake watakasirika, watachukia. Wametumia hiyo silaha ya propaganda. Jengine ambalo walilifanya ni mateso makubwa na mauaji. Maudhi madogo madogo yalianza mwanzo, lakini walivyoona ndo kwanza huyu jamaa kila akihubiri anazidi kupata watu, wakafanya mateso makubwa ya kudhalilisha yaliyokuwa yanazaa vifo vibaya vibaya, watu wengine wakawa wanakufa. Lengo lile lile, watishike watu wengine waseme hii dini ya Muhammad sio dini bwana, unatafuta matatizo bwana, huko usende bwana, unatafuta matatizo. Yani hata wewe kushika dini kumbe unatafuta matatizo. Bora uende motoni kwa kukwepa matatizo duniani, utafute matatizo ya kudumu ya akhera. Kwa hiyo na hili lilifanyika. Jengine katika walilolifanya, Walivyoona mateso na mauaji hayasaidii, watu wanastahimili mateso mpaka wanakufa, hawataki kubadilisha msimamo, wakasema tutamalizana jamaa, tutamalizana sisi sote ndugu. Halafu hapo mbele madhara ya hichi tunachokifanya yatakuja kuwa ni makubwa kwa watakapopata nguvu hawa ya kuja kulipizana visasi. Sasa tufanyeje? Wakaja njia ya mazungumzo, kukaa mezani. Walitafuta watu fasaha wa kusema, wakatumwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, au walianza wengine kutumwa kwa ami yake, sema na mwanao bwana, tunakuheshimu, kama anataka mali sisi tutachangishana matajiri wa Maka sote, tumchangie kila mmoja kwenye mfuko wake kidogo kidogo mpaka yeye atuzidi sisi kwa utajiri, lakini ili analolitangaza awache. Kama anataka cheo, ana kipaji cha uongozi, anataka uongozi tu juu yetu, tuko tayari kumtawaza awe mfalme, aache kutangaza utume, awe mfalme wetu, lakini nje ya dini anayoitangaza. Takuwa mfalme wetu hapa sisi Maka, Muhammad. Kama anataka maisha tu na starehe, tutamtafutia binti mzuri wa tajiri yoyote katika matajiri wetu, atakayeridhika naye aoe. Sasa hivi ni vitu vya kuitana mezani, ambapo panakuwa na mitego mitego kwenye mazungumzo ya hadaa hadaa. Ukiwa mjinga, ukikubaliana na watu, basi wao wanakuwa wameona mbali, kama macho yako wewe mafupi huoni. Baada ya makubaliano wameshakufunga tayari, bwana, tumekubaliana hivi, mbona unaenda tofauti? Mtume akaitwa akaambiwa hayo, akasema hata kama wangelinipa jua mkono wangu wa kulia, ni kitu ambacho hajamiliki binadamu yoyote, wanipe na mwezi wa ushushe ni umiliki kwa mkono wangu wa kushoto, niwe ninajua na mwezi. Masharti ya kupewa hivyo vitu, niache hii fikra niliyopewa, wallahi siachi mpaka nife au litimie ninalolitangaza. Alikuwa na msimamo huo. Kwa hiyo kwenye makubaliano sawa, kubali kubali kubali. Watu wanapoingia kwenye uwanja huu wanakuwa werevu sana, na yanakuwa mara nyingi yale mnayokubaliana wanazidiana watu akili. Unaona, Afrika bara letu lina utajiri sana, rasilimali zetu ni nyingi, lakini sisi wenyewe tulivyo wapumbavu, rasilimali za Afrika zinatumiwa na wenye akili ya dunia yao. Sisi tukabakia tunapewa silaha, tunatwangana tu wenyewe kwa wenyewe, tunawekana ndani, lakini watu ndo wanaotumia rasilimali zetu kwa mikataba ya kijinga kijinga jinga tu. Tunapokaa tukasaini mikataba, hatujui malengo, hatuoni ndani, fikra zetu fupi. Kwa hiyo tunakuwa tunauziwa vya kwetu wenyewe. Sasa hili Mtume alifikishiwa pia la kuitana kwenye mazungumzo, lakini na yeye alikuwa anaenda kwa wahai, si mpumbavu. Hakukubali tu mazungumzo mazungumzo ambayo athari yake ingelikuja kuwa ni mbaya baadaye. Na mara nyingi alikuwa akikaa kuzungumza na watu, kabla hajawafiki au kukataa walichozungumza, wahi unashuka, anapewa maelekezo, hichi kubali, hichi kataa. Njia hii nayo iliposhindikana ya kukaa kwenye meza wakazungumza, njia ya mwisho ambayo ilikuwa hawana jinsi makafiri lazima watumie, ikawa ni vita. Wakaunda majeshi, wakaunga nguvu zao, wakatiliana mikataba ya itifaki, makabila na makabila yakaungana, wakaunda nguvu, wamshambulie kwa vita, wamzime mara moja. Lakini vyote hivi Allah alikuwa yuko pamoja naye mpaka akashinda maadui zake, na kile alichotumwa kikawa kama alivyoahidiwa. Kile alichotumwa kikawa, Uislamu ukasimama mpaka ulifika wakati wa Umar ibn Abdul Aziz. Mipaka ya Uislamu ni kuanzia Siberia kule kwenye nchi za Kirusirusi mpaka Afrika ya Kaskazini, na kuanzia mipaka ya Indonesia huko mpaka Afrika ya Magharibi. Ili eneo la katikati na Ulaya yote hiyo ilikuwa ni dola ya Kiislamu na makao makuu yalikuwa yako Madina. Kwa hiyo aliletwa kwa lengo na lengo lilitimia. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi Liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Allah ndiye aliyemtuma mtume wake akampa mwongozo awaongozee watu, akampa na mwenendo wa maisha ambayo ustaarabu wote wa binadamu uko humo. Mwenendo huu wa maisha ambao ndo dini ya haki, alikusudia ushinde dini nyingine zilizopo, hata kama wapinzani watachukia. Huwaladhi, yeye Allah ndiye ambaye arsala rasulahu bilhuda, alimtuma mtume wake akampa hidaya, the guidance, wa dini lhaqi, akampa na dini ya haki ambayo dini ni the way of life, mwenendo wa maisha. Liyudhhirahu ala dini kullihi, ili dini ya huyu mtume wake ishinde dini nyingine zote zilizopo duniani. Mwenendo wa maisha watayoishi watu wa dini hii utakuwa ndo wa ustaarabu na uadilifu zaidi kuliko mienendo mingine yote iliyopo duniani. Walau kariha alkafirun, hata kama makafiri watachukia. Kwa hiyo hili lengo lilitimia na mtume amekufa, kesha kamilisha majukumu yote ambayo kwayo alitumwa hapa duniani. Wa ala hadha alqadri yakif, naishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kama kuna maswali yaendane na nilichozungumza ndani ya mada, nafikia hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.